Mwenyewe ukapata kuwa mnenaji mkuu. Zaidi ya yote tunaomba ni kwa ajili ya wasikilizaji wote wanaoendelea kusikiliza sauti hizo, wacha Mwenyezi Mungu ukaweza kuwapatia usikivu ulio mwema, ili yale ambao watakayoweza kuyasikia, wacha Mwenyezi Mungu ukaweza kuwasaidia kwa ajili ya kufanya uamuzi wa kuweza kuenda katika njia zako za kweli. Tunaomba uwe pamoja nasi, uanze pamoja nasi, umalize pamoja nasi, ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Jambo la kwanza ni kwa nini tuweze kuleta mada hii ya kwamba ni ipi dini ya kweli? Tunapoangalia katika ulimwengu ambamo tunamoishi siku za leo, tunashindwa kwa sababu watu wanaishi kana kwamba hata hawataki kupata Mwenyezi Mungu. Na ndio maana swali ambalo pengine msikilizaji wangu unaweza kujiuliza ya kwamba vipi leo iwe Mwenyezi Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi, ambaye ndiye ameumba wanadamu wote, vipi leo aweze kuwa muumbaji ni mmoja, lakini tunapokuja katika mambo ya dini basi kunakuwa na dini nyingi. Sasa unapoangalia hapo ndipo unajua kweli kumbe kuna watu ambao wameacha dini ya Mwenyezi Mungu na kuanza kuanzisha dini zao ambazo wanataka wao wenyewe. Na ndio maana tukasema kwamba ni vyema tuweke mada hii, tuangalie dini ya kweli ambayo ni dini ambayo ilipata na mitume, ili tutakapojua dini hii ya kweli, basi wewe msikilizaji una uamuzi wa kuweza kupata dini hiyo. Sasa ndio Mwenyezi Mungu anasema nini katika kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 4, nataka usome haya yake ni ya 5 na 6.
Kitabu ni cha Waefeso 4 aya yake ya 5 na 6 inasema, Bwana mmoja,
Sasa Mwenyezi Mungu ni mmoja,
imani moja,
na Mwenyezi Mungu alianzisha imani moja.
ubatizo mmoja.
Kwa hivyo ni kwamba kumbe pia kunahitajika kukaweze kuwa na ubatizo mmoja. Maliza.
Ye 6 inasema Mungu mmoja,
Sasa Mungu ambaye aliyeziumba mbingu na ardhi ni mmoja,
naye ni Baba wa wote,
na huyo Mungu ndiyo Baba wa wote,
aliye juu ya yote
na yeye ndiye aliye juu ya yote, na katika yote yeye ndiye aliye juu na ndani ya yote.
na katika yote na ndani ya yote.
Kwa hivyo sasa huyu Mungu ambaye ni mmoja, ambaye anahitaji watu wakaweza kuwa katika imani moja, ndiyo siku ya leo anastahili kuabudiwa. Kwa hivyo unapoona kwamba dini zimekuwa nyingi, lazima ujiulize kwamba je, vipi leo Mungu awe mmoja na dini ziwe nyingi? Kwa hivyo unakuta kwamba utapata kuna dini zingine za kujianzishia ambazo Mwenyezi Mungu ana taarifa na dini hizo. Sasa swali ambalo tunauliza, je, tunaposema kwamba neno dini, nini maana ya dini? Kitabu cha Qurani sura yake ni ya 3 aya 99.
3:99.
Hey.
Kitabu ni cha Qur'ani 3:99 inasema,
Soma.
sema, enyi mliopewa kitabu,
Sema, enyi mliopewa kitabu.
kwa nini mnawazuilia watu na njia, yaani dini ya Mwenyezi Mungu?
Sasa unaposoma katika kitabu ambacho tunaanza nacho, kitabu cha Qurani sura ya 3 aya 99, inasema kwamba enyi watu mliopewa kitabu, kwa nini mnawazuilia watu na dini, yaani njia ya Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo tunaposema neno dini, si neno la Kiswahili, ni neno la Kiarabu. Sasa linapotafsiriwa katika lugha ya Kiswahili ni njia. Kwa hivyo tunapozungumzia dini, nataka uelewa kwamba tunazungumzia njia au mwelekeo ambao unakuelekeza kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio nataka uweze kuelewa. Sasa swali ambalo tunaweza kujiuliza, je, hiyo dini ambayo tunaizungumzia ambayo ndio dini ya kweli ilianzia lini? Ilianzia lini? Kitabu cha Qurani sura yake ni ya 2 aya ni ya 213. Inasemaje?
2:213 Inasema, Watu wote walikuwa wa dini moja
Soma. Sasa kumbe Mwenyezi Mungu alipoziumba mbingu na ardhi, kumbe alipomuumba mwanadamu alimuuzia dini moja, na ndio maana kitabu cha Qur'ani kinasema watu wote walikuwa na dini moja ya nani?
ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Ya haki. Kumbe Mwenyezi Mungu, maana yeye ndio tumeambia kwamba yeye ndio yote katika yote, alipomuumba mwanadamu alimuuzia mwanadamu huyu dini moja ili akaweza kushika dini hiyo. Na dini tumeona kwamba ni mwelekeo ambao unamwelekeza mwanadamu kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Adamu alipewa dini na Mwenyezi Mungu. Swali ambalo tunauliza, hiyo dini ambayo alipewa ni dini gani? Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya pili, nataka usome haya yake ya 15. Inasemaje?
Mwanzo 2:15.
Inasemaje?
Neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Ehe. Ndio. Ehe. 16.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Sasa dini ni maagizo ambayo Mwenyezi Mungu anaagiza watu wakaweza kuyafuata kumwelekea Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu akamwagiza huyo mtu ambaye ni Adamu akisema,
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
matunda ya kila ya miti ya bustani unaweza kula,
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
lakini matunda ya mti wa mema na mabaya usifanye nini?
usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo
Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
utakufa hakika.
Kwa hivyo dini ambayo Mwenyezi Mungu alimuhusia Adamu, kumbe ni kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa kushika maagizo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa amemwekea Adamu. Sasa swali ambalo linakuja, maana Adamu ameuziwa dini ambayo ni maagizo ambayo Mwenyezi Mungu amempatia. Je, aliyashika ama aliyaacha? Kitabu cha Mwanzo sura yake ni ya 3, nataka usome aya yake ya 4.
3:4 Mwanzo inasema, nyoka akamwambia mwanamke,
Ehe. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa.
hakika hamtakufa.
Sasa sikiliza, Mwenyezi Mungu amempatia maagizo ya kwamba siku mtakapokula mtakufa. Sasa huyu shetani anasema siku hakika hamtakufa. Sasa tunaangalia kwamba shetani ameleta vishawishi vya kumtoa mwanadamu katika dini ya Mwenyezi Mungu. Swali ni kwamba je, Adamu walikubali maagizo ya shetani ama walikataa? Sita hapo.
6 inasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
Mwanamke alipoona yule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho,
wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika
nao ni mti wa kutamanika,
kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala,
basi akatoa katika matunda yake hakala.
akampa na mumewe, naye akala.
Kwa hivyo hawa wawili wakatoka katika dini ya Mwenyezi Mungu, maana wamekataa maagizo ambao Mwenyezi Mungu aliwapatia. Sasa Mwenyezi Mungu alipokuja, kwa sababu ya anampenda mwanadamu, sasa anaanza mpango wa kumrudisha Adamu katika dini ambayo ni ya kweli. Kitabu cha Mwanzo sura 3 aya 21.
3:21.
Sasa Mwenyezi Mungu anaanza kumrudisha Adamu katika mpango wa dini ambayo ni ya kweli. Soma.
Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe
Sasa jambo la kwanza, walipokataa maagizo ya Mungu ni kwamba walianza kujitenga na Mungu, na hata Mungu anapowatembelea wanasema kwamba tumesikia sauti yako tukajificha. Sasa Mwenyezi Mungu anaanza kurudisha uhusiano wa dini yake, akawatengenezea mavazi ili kuwaleta karibu katika dini ya kweli. Maliza.
hii mavazi ya ngozi akawavika.
Sasa Mwenyezi Mungu anawavika mavazi. Sasa baada ya kwamba aliwavika mavazi, ni kitu gani kingine ambacho Mwenyezi Mungu alikifanya? Sasa nataka urudi katika ile Qur'ani sura ya 2 aya 213. Tuangalie ni kitu gani ambacho Mwenyezi Mungu alifanya ili tunapotafuta dini ya kweli tujue kwamba hiyo dini inapatikana kwa njia gani.
2:213.
Soma.
Watu wote walikuwa wa dini moja
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki
ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam,
aliyekuja nayo Nabii Adamu.
kisha wakahitilafiana.
Kumbe ni kwamba walihitilafiana wakaacha ile Dini ama waliasi ile dini. Sasa walipoasi ni nini ambayo Mwenyezi Mungu anafanya?
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema na waonyao.
Sasa Mwenyezi Mungu akaleta manabii wa kutoa habari njema na wa kuonya watu ili wakaweza kurudi katika dini ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa hao, ili tunapotaka kujua dini ya kweli, lazima tuangalie manabii na tuangalie ni maonyo gani ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ameweka na namna walivyofanya ibada. Sasa hapo ndipo tutatoka na dini ya kweli. Sasa tunaanzia katika nabii wa kwanza, kitabu cha Kumbukumbu la Taurati sura yake ni ya 31, nataka usome kuanzia aya yake ya 11. Sasa hao tunaingia kwa manabii, maana walipoitarafiana hao watu Mwenyezi Mungu alileta manabii. Soma sasa.
Kumbukumbu la Torati 31:11 inasema, Israeli wote wafikapo
Anzia 11. Nasemaje? Sasa Mwenyezi Mungu, maana ameleta nabii ambao ni Musa, Mwenyezi Mungu anamwambia Musa watu wote wafikapo
ili kuonekana mbele za Bwana
ili kuonekana mbele za Bwana Mungu wako
Mungu wako mahali pale atakapopachagua,
mahali ambapo Mwenyezi Mungu atapachagua.
uisome Torati hii mbele ya Israeli wote
Sasa Mwenyezi Mungu anaamurisha maonyo ya Torati. Sasa Mungu anamwambia Musa uisome Torati hii mbele ya watu wote. Sasa hao watu wote ni kina nani? Maliza.
wote masikioni mwao.
Sawa?
12 inasema, wakusanye watu
Wakusanye watu wanaume na wanawake na watoto
wanaume na wanawake na watoto na mgeni wako aliye malangoni mwako.
na mgeni wako aliye malangoni mwako. Kwa hiyo katika sehemu ya kwanza ambayo ni ya nabii wa kwanza, Mwenyezi Mungu anamwambia kwamba akusanye watu wote, wanaume na watoto na wanawake pamoja. Sasa tunapoangalia katika sehemu ya kwanza ya utangulizi ya kufuata manabii, tunajua kwamba ni kina nani siku ya leo wanafuata manabii, maana Mwenyezi Mungu amesema wakusanye pamoja wanaume, wanawake na watoto pamoja. Sasa hapo tunajua kwamba ni kina nani siku ya leo wanafuata manabii, maana wanafanya ibada wakiwa wamekusanyika pamoja, wanaume, wanawake na watoto. Hiyo ni amri ya nani? Ni amri ya Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya kwamba wamekusanyika pamoja, wanapokusanyika pamoja wakasomea sasa Taurati ambayo Mungu amesema kwamba isome masikioni mwao, ni kitu gani kingine ambacho kinafuata? Kitabu cha Hesabu ama Kutoka, nenda Kutoka tu. Kutoka 15 anzia haya ya kwanza. Kwa hivyo sehemu ya kwanza wanafanya ibada ya kusikiliza Taurati. Sasa sehemu ya pili wanafanya nini?
Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakanena
Sasa kumbuka, baada ya kwamba wamesikiliza Taurati, sasa wanatoa sifa za kumsifu Mungu, na ndio maana Biblia inatuambia kwamba ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu wakisemaje?
na kusema, nitamwimbia Bwana
Na kusemaje? Nitamwimbia Bwana
kwa maana ametukuka sana.
kwa maana ametukuka sana. Kwa hivyo tunapoangalia ni kwamba kumbe sifa ya manabii ni kuweza kuwarudisha watu katika njia ya Mwenyezi Mungu ambayo ni ya kweli, na Musa anarejesha watu kufanya ibada kwanza wakiwa pamoja, wanaume, wanawake na watoto. Na nataka hivi, acha tujue nianze na kiporo hapo. Atakapokuja atuonyeshe wapi wanaambiwa kwamba wafanye ibada peke yao. Maana Mungu amesema hivi ya kwamba wanaume, wanawake, watoto wakusanywe pamoja, kisha wasome Torati, na wanaposomewa wanaingia katika ibada ya pili ambayo ni ya kumsifu Mungu. Sasa hiyo ni nabii wa kwanza. Tuangalie nabii wa pili, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura yake ni ya 8, nataka usome aya yake ni ya 54.
Wafalme wa Kwanza 8:54. Hii inasema, hata ikawa Suleimani
Inasemaje? Hata ikawa Suleimani
alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo
alipokwisha kumwomba Bwana maombi hayo na dua hiyo yote,
na dua hiyo yote, akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana,
akasimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana.
hapo alipokuwa amepiga magoti.
Hapo alipokuwa amepiga nini? Kwa hivyo ibada ya Suleimani ni Kufanya ibada akipiga nini?
Magoti.
Pia ndio ibada ya mitume na manabii ambao wanaabudu kwa kuomba. Sasa tumeambiwa kwamba Musa baada ya kwamba kipindi hiki ambacho anasoma Taurati, ambao ameambiwa kwamba akusanye watu, anasoma Taurati akiwa wapi? Wacha Biblia ituambie. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 7, nataka usome aya yake ya 38. Sasa kipindi hiki ambacho Musa anasoma Taurati, je, anasoma akiwa wapi? Matendo ya Mitume 7:38.
7:38 Matendo ya Mitume inasema, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Inasemaje? Sasa Musa alisema, anzia 37.
37 inasema, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Inasemaje? Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu
Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii
atawainulieni nabii kati ya ndugu zenu kama mimi, musikieni yeye.
kama mimi, msikieni yeye.
Sasa tulia. Wakati huu Musa anapozungumza maneno haya, anazungumza akiwa wapi? Maliza sasa.
Inasema 38, yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani,
Kwa hivyo Musa katika ibada ambayo ya kukusanyika pamoja wanaume, wanawake na watoto pamoja, anaifanya akiwa wapi?
kanisani.
Kanisani. Sasa leo, na ndio maana unaona kwamba siku za leo ukiangalia Wakristo wanakusanyika pamoja, wanaume, watoto na wanawake pamoja. Maana ni nani? Ni amri ya Mwenyezi Mungu ambaye amesema kwamba kusanywe.
Naam,
Sasa baada ya kwamba tumeona kwamba Musa ako kanisani anafanya ibada ya kuimba, sasa tukaona kwamba Mfalme Suleimani anafanya ibada akiwa amepiga magoti. Sasa tunamfuata mwalimu wetu ambaye ni Yesu. Je, Yesu, wewe ulifanya ibada ya namna gani? Somaji, nataka tuende katika kitabu cha Luka sura yake ni 41, 22, aya yake ni 41.
ndiyo mwalimu. Luka 22 41.
41.
Hii neno la Bwana linasema, mwenyewe akajitenga nao
Nasemaje? Sasa Yesu akajitenga nao
kama kiasi cha kutupa jiwe,
kama kiasi cha kutupa jiwe.
akapiga magoti,
Sasa Yesu anafanya ibada ya kufanya nini?
akapiga magoti akaomba.
Kwa hivyo Yesu anaiga ibada ya manabii ambao wa kwanza ni Suleimani ya kufanya nini?
Ya kupiga magoti
Sasa Yesu anapiga magoti kisha akafanya nini?
akaomba.
Akaomba.
Ndiyo mwalimu,
Wanaoomba siku za leo ni kina nani? Hao wanaswali, sisi tunaomba.
ndiyo tunao.
Sasa tunamfuata Yesu, maana Yesu anafanya ibada ya kupiga magoti na kuomba. Sasa swali linakuja, je, ibada ya uimbaji, Yesu wewe uliimba ama hukuimba? Kitabu cha Mathayo sura yake 26, nataka uende aya yake ya 29.
Mathayo 26:29.
Soma.
Neno la Bwana linasema, lakini nawaambieni.
Nasemaje? 26 26.
26:26 Inasema, nao walipokuwa wakila,
Soma. Sasa walipokuwa wakila,
Yesu alitoa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndiyo mwili wangu.
ndio akasemaje? Sawa.
Akakitwaa kikombe, akashukuru.
Nenda 30.
30 inasema, nao walipokwisha kuimba.
Sasa Yesu akiwa na wanafunzi wake, maana ni ibada ya manabii. Sasa Yesu akiwa na wanafunzi wake wakamaliza kufanya nini?
Kuimba.
Ndio maana sisi Wakristo tukiimba hatuna wasiwasi, maana ndiyo ibada ya manabii. Sasa tunauliza, kwa sababu sasa Yesu aliimba na tunaambia kwamba manabii waliletwa. Sasa walipoletwa hao manabii, asante, asante, wacha tunisubiri sema pili.
Dakika moja, dakika moja, malizia mada dakika moja.
Dakika moja mwalimu.
Taongezewa hiyo moja, usilalamike sana.
Asante, asante,
Mbili, dakika mbili.
asante. Kwa hivyo sasa, kwa sababu tunaona kwamba manabii walifanya ibada ambayo ni ya kuimba, ambayo ni ya kupiga magoti. Sasa tunauliza, je, hao manabii ambao walioletwa, je, walifanyaje? Kitabu cha Petro wa kwanza Sura yake ni ya kwanza, nataka usome yake ya 9 na 10. Inasemaje?
Petro wa kwanza 1:9 na 10.
Inasemaje?
Hii neno la Bwana linasema, katika kuupokea mwisho wa imani yenu,
Katika kuipokea mwisho wa imani yenu, yaani
yaani wokovu wa roho zenu.
wokovu wa roho zenu.
Katika habari ya wokovu huo,
Katika habari za wokovu huo, manabii
manabii walitafuta tafuta
walitafuta tafuta
na kuchunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza,
ambao walitabiri habari za neema
ambao walitabiri kwa neema
itakayowafikia ninyi.
itakayowafikia. Sasa manabii ambao waliletwa walitafuta tafuta, wakachunguza chunguza. Sasa walipochunguza, je, walijua kwamba msingi wa hii dini ya kweli ni nani? Kitabu cha Efeso sura 2 aya 20.
Waefeso 2:20. Waefeso 2:20 inasema,
Inasemaje?
mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii,
Kumbe Wakristo sisi tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Maana tuliambiwa kwamba watu wote walikuwa na dini moja, lakini walipohitilafiana Mwenyezi Mungu akaleta manabii. Sasa sisi tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii,
naye Kristo
na Kristo Yesu ndiyo mwenyewe.
Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Kumbe dini ya kweli ambayo msingi wake ni Yesu, na ndio maana Yesu anasema nini? Kitabu cha Yohana sura 14 aya 6. Yesu anasemaje?
Yohana 14:6. 14:6 Yohana.
Soma.
Yesu akawaambia, 14:6 Yohana, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Mtu,
Kumbe hii dini ambayo tunatafuta, jambo la kwanza ni ya kweli, na dini na sehemu ya pili ni uzima. Kwa hivyo ni dini ambayo ina ukweli na ni dini ambayo ina uzima. Maana lengo la dini ni kukuelekeza mahali pa uzima. Sasa Yesu anasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima.
inasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya nani?
Ya mimi
Kumbe hili uweze kufikia katika pepo ya Mwenyezi Mungu, lazima ukubali dini ya kweli ambayo Yesu anasema mimi ndiye nani? Ndiye njia, ambayo tuliona neno dini maana yake ni njia.
njia.
Sasa Yesu anasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa hawa ambao wanafuata hiyo njia wanaitwaje? Kitabu cha Galatia sura 3 aya 29. Asante. Hata tunakuja kipindi cha pili. Mungu awabariki.
Haya, huyo ni Mwalimu Muriithi, na mada yetu ya leo ni mada nzuri tu, kati ya Ukristo, Uyahudi na Uislamu, ipi dini ya Mwenyezi Mungu? Karibu Mwalimu Omari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wale ndugu zetu ambao bado hawajabahatika kwa Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah shahadatan arju biha fawza yawma alqahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man iktada wa ihtada bihudahu wa salim tasliman kathira. Amma ba'd. Namshangaa mchungaji, sijui hakuelewa kichwa cha habari kilichotolewa na mwenyekiti au kajitungia mwenyewe kichwa chake katika akili zake. Lakini pia namshangaa yeye ndo alikuja akaniambia mada ya kesho ni dini ya mitume na manabii. Lakini nimemshangaa anazungumzia kuhusu ibada ya mitume, na ibada yenyewe ya mitume haijui kumbe. Sasa wewe tengeneza muda, eka mada ya ibada ya mitume na manabii, tuje tufundishe ibada. Lakini leo mchungaji, unatakiwa urudi kwenye laini, rudi kwenye mstari. Ipi dini ya mitume na manabii? Hiyo ndio mada ya leo. Alafu unapotoa 14:6 Yohana, Yesu hajasema yeye ni dini ambayo inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Yesu si dini.
Yesu hawezi kuwa dini. Aliposema Yesu mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi, kwa sababu yeye alijua ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukiangalia 17:3 kitabu cha Yohana inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyomtuma. Hapa tayari Yesu anakuwa ni mtume. Kama Yesu ni mtume, inabidi afuatwe. Unapomfuata Yesu mafundisho yake, ndio unaupata uzima wa milele. Na fundisho la kwanza ni kuijua imani ya kweli ya tauhid, kwa sababu Yesu kafundisha tauhid kwamba kuna Mungu wa pekee, na ndio maana Qur'an inasemaje? 3:64 kitabu cha Qur'an. Uko juu najaje? Unacheka hapo. Mimi naja, mimi natengeneza mada mazingira mwenyewe, na mimi ndo natengeneza mada. 3:64 kitabu cha Qur'an. Wewe ukiniona nashuka ujue kuna mahali naenda. 3:64 kitabu cha Qur'an inasemaje? Sikiza vitu sasa.
Hii 3:64 inasema, sema enyi watu mliopewa kitabu
Inasemaje? Sema wewe Nabii Muhammad, waambie watu waliopewa kitabu kina nani?
cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
Kina nani hao? Mayahudi na Manasara. Endelea. Tunaambiwa sisi Waislamu tuwaambie Mayahudi na Manasara waje katika neno ambalo liko sawa baina yetu sisi na baina yao,
ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu,
ya kwamba tusimwabudu yoyote ila Mwenyezi Mungu. Ndio maana Yesu naye akatangaza kuwa Mwenyezi Mungu ni mmoja. Hivyo uliposoma 14:6 Yohana ulikuwa ujue Yesu katangaza Mungu mmoja na anatakiwa kufuatwa. Na dini yoyote ya Mwenyezi Mungu lazima iambatane na tauhidi ya kweli, kumjua Mwenyezi Mungu mmoja. Ikiwa dini itakuwa inafundisha miungu miwili, mitatu au minne, hiyo itakuwa si dini sahihi, bali itakuwa ni dini ya Ibilisi ama shetani. Endelea.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
Wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote. Endelea.
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu.
Wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu. Na tumewaona hawa wachungaji toka juzi wanamtangaza Yesu kuwa ni Mungu. Kama walimtangaza kwa Yesu ni Mungu, mfano wanamfanya Yesu Mungu badala ya Mwenyezi Mungu. Inamaanisha imani yao na dini yao hii ya Ukristo sio imani sahihi na sio dini ya Mwenyezi Mungu. Tutakwenda kuangalia, je, dini ya Mwenyezi Mungu kweli inaambatana na tauhidi ya kweli kulingana na manabii waliofundisha ama sivyo? Endelea.
Inasema
Inasemaje? Endelea.
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Asante. Endelea.
Wakikengeuka, semeni,
Wakikataa, sisi Waislamu tunatakiwa tuwaambie, tuwaambieje?
shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu,
Tunatakiwa tutoe ushahidi ya kuwa sisi ni Waislamu. Maana yake
tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Uislamu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Ukiona neno Uislamu ni kunyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Muislamu ni anayenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu, si amri za watu wengine, si amri za wanadamu, amri za Allah tabaraka wa taala. Huyu anakuwa ni Muislamu, kwa sababu kuna watu wananyenyekea shetani, hawa wanakwenda katika ibada za kishetani. Kwa hiyo watakuwa kinyume na mafundisho ya manabii, watakuwa kwa kinyume na mafundisho ya Allah tabaraka wa taala. Lakini sisi Waislamu tunabakia katika msingi wa kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na kumtukuza Mwenyezi Mungu mmoja na kufuata maamrisho yake. Kwa kufanya hivyo tunakuwa sisi ni Waislamu, yani tunanyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Lakini haitoshi, nisomee Qur'ani 42:13. Tunawafundisha dini ya mitume na manabii. Hawa mitume walikuwa na dini gani? Hakuja kufundisha habari hii. Na mshangaa dakika 20 wewe unapiga unazungumzia mambo ya nyimbo na kupiga magoti. Wakati leo tunazungumzia masuala ya dini na mitume na manabii. Soma hiyo.
42:13 inasema, amekupeni sheria ya dini ile ile
Inasemaje? Amekupeni sheria ya dini ile ile, endelea, aliyomuhusia Nuhu.
aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe.
Sheria kubwa ambayo mitume na manabii waliweza kupewa wote, na tunakubaliana sheria kuu ni ile sheria ya kwanza aliyopewa Musa katika Kutoka 20:1. Musa anaambiwa usiwe na miungu mingine ila mimi, bimaana anatangaziwa Mungu mmoja, na hiyo ndio sheria kuu. Manabii wote walikuja kutangaza Mungu mmoja, lakini leo hii Wakristo wanamtangaza Yesu ndiye Mungu. Tayari wamedeviate from the correct path of Allah tabaraka wa taala. Endelea.
Hii inaendelea kusema,
Ehe.
wacha nirudie mwalimu.
Rudia, haina shida.
Amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe na tuliyomuhusia Ibrahimu na Musa na Isa.
Asante. Na tuliyokufunulia wewe Nabii Muhammad ni sheria ni ile ile tena ya dini moja.
Dini moja, yani mfumo mmoja wa maisha ambao tumewafunulia manabii waliotangulia, na sheria ikawa ni moja ya kumtambua Mwenyezi Mungu mmoja, na wewe vile vile tulikufunulia hayo. Na ni kweli Mtume Muhammad kila mahali kamtangaza Mwenyezi Mungu mmoja kama alivyotangaza manabii wengine. Alafu na sheria hiyo hiyo kafunuliwa vile vile Ibrahimu, na vile vile kafunuliwa Nabii Musa, na kafunuliwa Isa. Hawa ni mitume mitano wanaojulikana kama ulul azmi, mitume ambao walikuwa na strong patience wakati walipokuwa wanatangaza dini ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu walipata misukosuko mikubwa sana, lakini zidi mbali na hivyo walisimama katika toa ya Allah tabaraka wa taala, wakamtangaza yeye peke yake pamoja na kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu. Tumwangalie Nuhu anasemaje? Nisomee Qur'ani 71 aya yake ni 26. 71:26 kitabu cha Qur'ani. Nuhu tunaenda kumwangalia nabii wa kwanza. Wewe ulikuwa unafundisha wafuasi wako wawe wa dini gani? Wawe wa Kristo au waufuate Ukristo? Tuambie, soma hiyo.
Inasema, na Nuhu akazidi kusema, Mola wangu, usimwache juu ya ardhi mkazi wake yoyote katika makafiri.
Ehe. Na Nuhu akazidi kusema, endelea. Mwenyezi Mungu, unaona, kitu cha kwanza Nuhu anachotangaza ni tauhid, kujulikana Mwenyezi Mungu mmoja ili aombwe yeye peke yake na kuabudiwa. Hapa anatangaza tauhid, alafu tuangalia mwisho atatangaza dini gani? Twende.
27 inasema, hakika ukiwaacha watapoteza watu wako
Ehe. Hakika ukiwaacha watapoteza watu wako, endelea.
waliotegemea, wala hawatazaa ila watoto waovu wenye kufuru kama wao.
Waliotegemea, wala hawatozaa watoto waovu ila waliokufuru kama wao. Endelea.
Mola wangu, nighufirie mimi na wazee wangu,
Mola wangu. Bado anarudia tauhid, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, yani direct. Nabii Nuhu anamuomba Mwenyezi Mungu, lakini watu wengine wanamtegemea na anategemea Nabii Isa ambaye wao wanamuita Mungu badala ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Manabii wanaomba moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
na kila aliyeingia nyumbani mwangu
Na kila aliyeingia nyumbani mwangu pia umsamehe
hali ya kuwa ni Muislamu, na Waislamu.
hali ya kuwa ni Muislamu.